Mtu anapoongea, angalia sura inafanana na maneno. Sura inaongea maneno the same, kwa sababu sura ina maneno mengi. Ndio maana niliwaambia hata ukienda kwenye nyumba ya mtu ukikuta wanakula chakula, angalia kwanza sura zao, usisikilize maneno ya karibu nawa. Mdomo unasema nawa, sura inakwambia usisubutu. Unanisikia?
Nice.
Ina maneno mengi. Ndio maana hata hapo napohubiri kuna maneno yanakaziwa na sura yangu. Sura inahubiri kuliko mdomo.
Oh my God.
Sura inaongezea maneno. Sura inaongea. Yaani ukiona tu watu wanakula chakula, angalia sura zao. Kama sura zimekataa, usinawe. Acha kukwaza watu. Unanielewa?
Yes.
Kwa sababu wanakukaribisha, mbele yao kuna magrasi mawili na wao wako wawili, wamejaza maziwa magrasi mawili. Unaangalia kwenye kile kibakuli cha nyama kuna vipande viwili, wanakuambia nawa. Unanawa ukachukue kipande cha nani? Wakati mwingine jiongeze. Usiende kwenye majumba ya watu na njaa. Unanielewa? Mimi ndio nayetaka nikupe kodi, kwa sababu umekwaza watu na hawawezi kukuambia. Mimi tu ambaye nimejaliwa kuambia watu ukweli, hata mkinichukia, lakini nataka nijenge elimu kwenye kichwa chako.
Surely. Surely.
Unanisikia? Kuna watu wanakuazika lakini hawezi kukuambia. Utasikia, hey, una bahati. Kwa nini wanatumia neno una bahati? Kama chakula ni kingi. Una bahati ndo tunaanza, una bahati. Nakuta mwingine hapo ameshakosa tayari glasi ya maziwa. Chukua hii. Na wewe asante. Sukare kwako. Sura zao zimekuambia, zimekupa taarifa.
Ai. Ai, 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 ai.
Hujawahi kuona kwamba hata wanaotuibia vyombo makanisani ni Wakristo wetu? Tunafikiri tuko nao, kumbe walisha left. Tunamuona yuko hapa, yupo revival, kumbe anaangalia spika, ile mixer inakaa upande huu. Wanaotuharibia ni wale ambao tulifikiri ni wa kwetu.
Watu wanapenda kukula kwa wenyewe. Hii video leo imewapata offside. Yaani imewapata bila nyinyi hata kujua. Na venye tuko Christmas. MGogo anasema ukienda kwa wenyewe upate watu ni watatu na sahani ziko hapo tatu, vikombe ni vitatu na vipande vya nyama ama chapati ama mandazi ni tatu. Hata uambiwe karibu, usijaribu kukula. Kwa sababu huyu MGogo anasema wewe unaenda sherehe ama unaenda kwa mtu, Unapatiwa mtu anakuambia karibu, lakini ile sura anakuambia nayo, hiyo sura ni ya madharau sana, hadi wewe unajiuliza maswali, nitakula ama nini? Lakini anasema bado upata kuna tu mtu mwingine mwenye yeye atakange kujua. Yeye bado anaendelea tu na hata anaendelea kukula, watu wanashindwa na huyu alikuwa anakuja nini kufanya hapa. Anyway, niko na part 2 ya hii video na hii inaongelea mambo ya mapenzi. Before uoe, make sure unapendwa.
Mzungu mmoja aliwahi kuniambia oa mke anayekupenda.
No, they were God keep you abeg.
Nikamwambia kwa nini? Akaniambia hivi, mtu asiyekupenda hata kama ungemnunulia kiwanja kwenye sayari ya Pluto hatakupenda. Na mimi naongea na vijana, kama mtu hakupendi achana naye. Kwa sababu hakuna utakachofanya asiyekupenda akupende. Hata kama ukimnunulia kiwanja kwenye Jupiter, kamwambia mpenzi, nimekununulia kiwanja kwenye sayari ya Jupiter, hatakupenda.
Upendo ni natural. Unacho huna, anakupenda.
This man.
Umevunjika mguu, una pua ndefu, anakupenda.
Look at you. Eh?
Una mimasikio mikubwa kama ya kwangu hii, anasema siangalii sura.
Yesu!
What did you say?
We ni mfupi kama mche wa sabuni, hakuna tatizo. We ni mrefu sana kama ngongote, hamna tatizo.
Come again.
Upendo wa kweli hauna masharti. Una mafuta, huna mafuta, na kupenda.
What?
Una kazi, huna kazi, na kupenda. Una mume, huna mume, na kupenda. Tena nakupenda wewe na wazazi wako wote. Nampenda baba yako na mama yako na familia yako, na kupenda. Upendo wa kweli hauna masharti. Upendo hauna masharti. Nakupenda, nakupenda. Pua yako imevimba imeenda kushoto, nakupenda vile vile. Miguu yako imegeuka inakuwa na machacha, nakupenda vile vile.
Hakuna.
Uso umevimba kwa sababu ya nakupenda vile vile.
Jesus.
Nywele za kipilipili vile vile. Macho yako vile vile. Kichwa kikubwa ndiyo hasa na kitaka chenyewe. Pua kubwa ndiyo hasa tupate hewa ya kutosha. Masikio makubwa tukusanye mawimbi ya kutosha.
What?
Ukiona mtu anasema nakupenda, nakupenda, ila hata kabla hajamalizia ondoka.
Hakuna uongo hiyo.
Really?
Kwa sababu upendo hauna ila. Ukimpenda mtu nampenda tu. Kwa maana Kristo alitupenda tungali bado wenye dhambi.
Yes.
Wakati mwingine wachungaji kila kitu mapepo, shetani, mizimu, umerogwa, wamekamata nyota yako. Pengine hakuna aliyekamata. Kwa sababu kwanza mchungaji nazidi kukuchanganya. Hivi nikikwambia wamekuibia nyota, unaifahamu ilikuwa wapi?
Hizi mama yako.
Ilikuwa upande gani? Muulize jirani yako, mwenzangu, nyota yako iko maeneo gani? Iko kwenye figo, kwenye moyo? Na nikiona umechanganyikiwa kabisa,
Allah.
Nasema ili tukaitafute leta 100,000.
Mimi sasa naogopa.
Hapo mimi nakubaliana na huyu mzee kabisa. Hata ufanyie nini mtu, hata umpeleke Dubai, umnunulie nini, kama roho yake haijaamua ni wewe, my friend, hata umpeleke mbinguni na umrudishe, bado hawezi kukupenda. That is why huyu pastor anasema before ufanye vitu kama hiyo, consider, usi waste time. Kwa sababu kama wewe utafikiria ati mtu anakupenda kwa sababu umemnunulia gari, my friend, you will suffer. Anasema kuna watu huku nje wamependa wengine na hata ukiwaangalia hizo sura hazifanani. Anasema that's why unapatanga hata watu wawili unaangalia hadi unajiuliza hawa watu walipatikanaje pamoja. 'Cause my friend, hiyo hesabu hai add up. So anasema kama uko pale unafikiria sijui ati oh, my friend, you will be surprised. Anasema usi make mistake kuishi na mtu mwenye ako 50-50. Na hapo mimi naona ni ukweli. Heri akuwe na sura mbaya lakini roho iko imefanya nini? Roho iko 100% sure. Ama sijui wewe unaona aje? 'Cause mimi najua taste na preference ni tofauti. Kuna mtu yeye anasema bora mimi nimemuona, bora ako na pesa, bora ako hivi hivi, mimi niko sawa. Lakini hajui chenye kiko ndani ya mwenzake. Si tuendelee fiti hivyo hivyo tu na uishia very nice Boxing Day. Tupatane kesho inshallah.